Filipi sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14.
Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press towards the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Tasoma Wafilipi sura ya 3 kuanzia mstari wa 13. Biblia inasema, ndugu zangu, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyashutumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Let us turn to 2 Timothy
Twende katika kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili
chapter 14, chapter 4.
sura ya 4,
We are going to read three verses, verses 6 to 8.
tusome vifungu vitatu, sura ya 4 kuanzia mstari wa 6 mpaka 8.
And for I am now ready to be offered, and the time of my departure is at hand. I have fought a good fight. I have finished my course. I have kept the faith. Henceforth there is laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love his appearing.
Sura ya 4 mstari wa 6. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've drawn just a little theme from this portion of scripture that you have read.
Nimechukua tu kipengele kidogo katika vifungu ambavyo tumevisoma,
And my theme is,
na somo langu litakuwa juu ya
don't settle on little things.
usikae tu kwenye kitu kidogo.
Amen?
Amen.
Don't settle on little things.
Au usiridhike na vitu vichache
As a child of God.
kama mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me start this way.
Niseme kama ifuatavyo.
Each one of us, if you are a real believer,
Kila mmoja wetu, kama kweli wewe ni mwamini,
you have been called by God.
umeitwa na Mungu,
It doesn't matter.
haijalishi
Maybe you don't have a ministry gift.
inawezekana hauna huduma ndani yako,
But as long as you are a born again,
kwa sababu wewe ni mwamini na umeokoka,
you are called by God
umeitwa na Mungu
into his kingdom for you to do something in the kingdom.
katika ufalme wake, ili wewe ufanye kitu katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Amen.
Each one of us has got something to do in the kingdom of God.
Kila mmoja wetu ana kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu.
You have been called to accomplish something for God.
Umeitwa ili uweze kukamilisha kitu kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Amen.
And as a child of God, you need to find out, why has God called me?
Na kama mwana wa Mungu lazima utafute kwa nini Mungu ameniita mimi.
Amen.
Amen.
Why has God called me?
Kwa nini Mungu ameniita?
What does he want me to do?
Je, Mungu anataka nini kutoka kwangu?
You need to pray.
Nifanye nini? Lazima uombe.
Ask God.
Muulize Mungu.
God, what do you want me to do?
Kwa Mungu, unataka nifanye nini katika ufalme wako?
Amen.
Amen.
We are not here just to warm benches in the church.
Hatuko hapa tu Joto mabenchi au vitu tunavyokalia.
No.
Hapana.
We are here for a purpose.
Tupo hapa kwa lengo, kwa makusudi.
And each one of us has to ask God, God, what should I do for you?
Na kila mmoja wetu lazima amuulize Mungu, kwa nifanye nini?
And whatsoever God shows you to do,
Nifanyie nini? Na pale Mungu ambapo anakuonyesha kitu cha kufanya,
you need to throw yourself into that work
lazima ujitupe moja kwa moja katika kile ambacho Mungu anataka ufanye na uanze kufanya hicho kitu.
and start doing the work. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, Paul inspires me very much.
Unajua Paulo ananitia hamasa sana, ananitia wivu.
He was one of the great apostles.
Alikuwa ni mtu mkubwa.
When God called him,
Na ambapo Mungu alipomuita,
Jesus appeared to him on the road to Damascus.
Yesu akajitokeza kwake.
God revealed himself to him.
Mungu akajifunua kwake.
And after that,
Na baada ya hapo
he gave his life to God.
akayatoa maisha yake yote kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
He gave his life to God, that God should use his life to his own glory.
Akatoa maisha yake kwa Mungu kwamba ili Mungu aweze kutumia maisha yake kwa ajili ya utukufu wake.
God has called each one of you.
Mungu amemuita kila mmoja wetu.
He wants to use your life.
Anataka kutumia maisha yako.
Amen. He wants to use you as a vessel
Mungu anataka kutumia wewe kama chombo
to extend his kingdom.
ili uweze kupanua ufalme wake.
Amen.
Amen.
You are not here by mistake.
Hauko tu hapa kwa bahati mbaya.
No.
Hapana.
God has a purpose for your life.
Mungu ana makusudi na maisha yako.
Maybe you don't know
Inawezekana
what God wants you to do.
hujui Mungu anataka ufanye nini.
You need to ask him, because you are wasting your time.
Lazima umuulize. Sababu inawezekana unapoteza muda tu.
Amen.
Amen.
Don't waste time.
Usipoteze muda.
We are not here to waste time.
Hatuko hapa kupoteza muda.
Each one of us should discover why God has called him.
Kila mmoja wetu lazima agundue kwa nini Mungu ameniita.
Amen. If he has called you to lead into worship,
Kama Mungu amekuita kwa ajili ya kuongoza ibada ya sifa,
lead worship with the whole of your heart.
fanya huduma hiyo kwa moyo wako wote.
Give yourself to it.
Toa maisha yako yote kwa ajili ya hiyo.
Amen.
Amen.
If you are an intercessor, intercede.
Kama wewe ni muombaji, omba.
Hallelujah. Give yourself to intercession.
Itoe maisha yako kwa ajili ya maisha ya maombi.
Hallelujah.
Amen.
It's very, very important.
Ni muhimu sana.
When Paul was called, he didn't waste time.
Wakati Paulo anaitwa, hakupoteza muda.
He allowed God to prepare him.
Alimruhusu Mungu amwandae vizuri.
And after God had prepared him, he sent him into the ministry.
Na baada ya Mungu kumwandaa vizuri, akamtoa, akamtuma kwenye kazi.
Amen.
Amen.
And he started doing the work of God.
Na akaanza kufanya kazi ya Mungu.
We have all been called to do the work of the ministry.
Sisi wote tumeitwa na Mungu tufanye kazi ya huduma.
It's not only the pastor.
Sio mchungaji tu.
Each one of us, God has placed within us a gift to enable us to work for him.
Kila mmoja wetu Mungu amemleta hapa kwa makusudi. Na ameweka kitu, ameweka huduma ndani ya moyo wake ili aweze kufanya kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah. Is it clear?
Je, inaeleweka?
Hallelujah.
Haleluya.
So Paul, being a servant of God, being a chosen instrument of God,
Kwa hivyo Paulo alikuwa mtumishi wa Mungu. Licha kwamba yeye alikuwa ni kitu chombo ambacho kimteule kimetolewa na Mungu,
he longed to see God accomplishing something in his life.
alitamani kuona kwamba Mungu anatimiliza kusudi katika maisha yake.
What are you longing for God to do in your life?
Je, unahitaji nini kutoka Mungu ili uweze kutimiza makusudi yake?
Are you happy to be a mere member?
Je, umekutokea tu kwamba wewe umekuwa tu mtu wa kawaida au mshirika wa kawaida hapa kanisani?
Paul had a longing within himself
Paulo alitamani kuona kitu kinafanyika katika maisha yake.
to do the work that God had called him to do.
Alitamani kuona kwamba Mungu, Paulo anafanya kile ambacho Mungu anataka afanye.
And he never settled on little things.
Na hakuweza kutulia katika kitu kimoja au vitu vichache, au aliridhika na kitu kidogo ambacho amekifanya.
He was not happy with the little accomplishment that he did for God.
Hakuwa na furaha kwa vile ambavyo amefanya vitu vichache tu kwa ajili ya Mungu.
He always longed for more. He longed for more.
Alitamani kuona kwamba vitu vingi vinakuja ili aweze kutumika zaidi.
That's why he says, I don't count myself to have apprehended.
Ndio maana alisema kwamba sidhani kwamba sasa nimekwisha fika,
But one thing that I do, I put those things behind that I have accomplished.
kwamba natamani sana kwamba
Because we are settling on little things, little accomplishments
Maisha yetu, kwa sababu tunaridhika na vitu vichache, tunaridhika na mafanikio madogo ambayo tumeshayafanya.
that we have accomplished. We are sitting on past testimonies.
Tunakaa katika yale, tunakufikiria yale ambayo yameshapita.
No, God has got more for you.
Hapana, Mungu ana vitu vingi vya kutimiliza katika maisha yako.
God has got more for you.
Mungu ana vitu vingi kwa ajili yako.
Don't settle on little things.
Usitulie na kuridhika katika vitu vichache ambavyo umefanya.
Those little things that you have accomplished for God should give you a hunger for more.
Vile vitu ambavyo vile vichache ambavyo umevitimiliza vikupe njaa wewe na shauku ya kufanya yale mengi ambayo yako mbele yako.
That's why Paul continued pressing on.
Ndio maana Paulo aliendelea, alikuwa anaendelea, aliendelea.
Pressing on. He was not happy with the little revelations that he had from God.
Hakufurahia yale machache ambayo ameyafanya kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us, when God anoints us a little bit, just a drop,
Baadhi yetu sisi ukiona Mungu amefanya kitu kichache kupitia wewe, kichache tu,
oh, we are overwhelmed and we become very happy.
sasa tunaridhika na kuona kama sasa umeshafanya mambo makubwa, na unakaa pale katika upako mdogo tu, kitu kidogo tu ambacho umekifanya.
We settle on such little things, such little anointing. No, that is just an introduction to more anointing from God.
Hapana, huo tu ni utangulizi ya kuona kama Mungu anataka upako mkubwa zaidi yako ya kutumia kwa ajili ya kazi yake.
Hallelujah. God wants to anoint you more.
Mungu anataka kupaka upako mwingi, anataka kutumia wewe zaidi.
God wants to use you more. Hallelujah.
Haleluya.
Don't settle on little things.
Usiridhike na vitu vichache.
You need to cry for more.
Lazima uombe na kulia na kuomboleza kwa ajili ya vitu vingi ambavyo viko mbele yako vingi.
Amen.
Amen.
Just casting one demon, the whole of the city knows that such a.
Umekemea tu kapepo kamoja na sasa mji wote unajua sasa wewe umekuwa maarufu katika kukemea mapepo.
No. No.
Hapana.
God has got more.
Bwana na Mungu anataka vitu vingi kwa ajili yako.
He has more for you.
Anataka vitu vingi kujua kutumia zaidi kama utaendelea kunyenyekea katika mikono yake.
If you continue humbling yourself. Paul is one of the good examples.
Paulo ni mmoja wa watumishi mzuri wazuri sana kwa mfano wa kuigwa.
He accomplished a lot for God.
Alifanya vitu vingi kwa ajili ya Mungu.
Why? He had a hunger.
Sababu alikuwa na njaa.
Amen. God has called us.
Mungu ametuita.
And God has given us work to do.
Na Mungu ameweka kitu cha kufanya katika maisha yetu.
There is a beginning, and we have to continue.
Huu ni mwanzo, lazima uendelee.
Hallelujah. And there is a finishing point.
Haleluya. Na kuna sehemu ya kumalizia.
Amen.
Amen.
To each one of us,
Na kwa sisi sote
you need to know and understand why God has called you and start doing the work of God wholeheartedly.
lazima ujue na kuelewa kwa nini Mungu amekuita na kuanza kufanya kazi ya Mungu kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote.
Wholeheartedly. There are some who are doing the work of God, but they are murmuring.
Kuna watu wengine wanafanya kazi ya Mungu lakini wanalalamika na kunung'unika, wanalalamika sana.
They are complaining. You cannot be blessed if you are murmuring and complaining.
Huwezi kubarikiwa kama unafanya kazi na kunung'unika.
God wants people who do the work cheerfully, happily, knowing who has called you.
Mungu anataka watu ambao wanafanya kazi kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa furaha na kujua kwamba nani amekuita.
You're not working for the pastor.
Ufanye kazi kwa ajili ya mchungaji, ufanye kazi kwa ajili ya PHM Mtwivila,
You are not working for the church elder. You are not working for a women leader.
ufanye kazi kwa sababu ya wafanyie kwa ajili ya wanawake, lakini ufanye kwa ajili ya Mungu.
You are working for God. You are working for God.
Unafanya kwa ajili ya Mungu.
And everything that you do for God, God will reward you one day.
Na kila kitu unachofanya kwa ajili ya Mungu, Mungu atakupa siku moja.
God will reward you one day.
Mungu siku moja atakupa shukrani.
Hallelujah.
Amen.
Let us not settle on little things.
Tusiridhike na vitu vichache ambavyo tumefanya.
Amen.
Amen.
We need to give ourselves to God.
Tujitoe sisi wenyewe.
Give yourself to God.
Jitoe mwenyewe kwa ajili ya Mungu.
Give your heart to God.
Toa moyo wako kwa ajili ya Mungu.
Let God use you as a vessel in any way that He wants.
Mwache Mungu akutumie kama chombo kwa namna yote ambavyo Mungu anatamani.
Has chosen to work in you.
Amekuchagua na amechagua kufanya kazi pamoja na wewe.
Let Him use you as He wants.
Mwache Mungu akutumie vile anavyotaka.
Don't withhold anything from God.
Usifiche au kujing'ang'ania kwa ajili ya Mungu.
Don't withhold anything from God.
Usifanye chochote tu umejikunyata kwa ajili ya Mungu.
There are some believers who are withholding themselves from being used by God.
Kuna watu wa Kristo ambao wenyewe wamekunyata, hawataki kutumiwa na Mungu,
They are withholding their things
hawataki kujiweka wazi kwa ajili ya Mungu, kwa Mungu.
from God. Hallelujah.
Amen.
They say, God, I give you my life, but not my money,
Wasema Mungu, natoa maisha yangu, lakini sio fedha zangu,
not my material things,
lakini sio vitu vyangu nilivyo navyo, sio gari yangu.
not my car. I've given my life.
Mungu, nimetoa maisha yangu.
When you give your life to God, you need to give your all to the service of the Lord.
Unapotoa maisha yako kwa ajili ya Mungu, unatoa vitu vyote kwa ajili ya utumishi na huduma kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya huduma ya
To the service of the Lord.
Bariki, ndio maana tubariki
That's why he has blessed you, so that you can use such things.
ili tutumie vitu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Hallelujah. It's important.
Ni muhimu sana.
It's important.
Ni muhimu sana.
I've said that my little thing is don't settle on little things.
Nimesema kwamba ujumbe wangu wa leo, asubuhi ya leo, usiridhike na vitu vidogo au vichache ambavyo unavipata.
Amen. Some of us are not growing spiritually because we are settling on little things.
Baadhi yetu sisi hatukui kiroho sababu tumeridhika na vitu vichache, hatukui, hatukui katika ufahamu wa neno la Mungu.
We don't grow in the knowledge of the Word of God. With the little knowledge that we have gotten from God, we have settled on little things.
Kwa ufahamu mdogo ambao tulionao kutoka kwa Mungu, tumeridhika na hapo, tumeridhika na ufahamu kidogo, tumefahamu na tumeridhika na upako kidogo tulionao.
The little knowledge, the little anointing. Hallelujah.
Haleluya.
And yet God wants you to anoint you more and more because of the service that is ahead of you.
Na Mungu anatamani kutupaka upako mwingi na mwingi mwingi zaidi kwa sababu ya kazi ambayo iko mbele yako.
When you are content,
Wakati mwingine unapokuwa unaridhika,
when you are content with the little, growth will stop.
unaporidhika na vitu vichache, ukuaji unasimama,
Amen. You cannot grow if you are content with the little knowledge that you have, the little growth in you.
huwezi kukua. Umeridhika na ufahamu kidogo, ukiridhika tu na ukuaji kidogo wa kiroho katika maisha yako, hakutakuwa na mafanikio na maendeleo ya kiroho katika maisha yako.
There is no progress in your life. Hallelujah. If you settle on the little blessings, that little business that you have, the growth of your business will be hindered.
Ukiridhika na hapo na baraka kidogo ambazo unazipata na hiyo biashara ndogo ulionayo, biashara yako haitakuwa,
It will be hindered
itazuiwa
because there will be no growth.
sababu hutakuwa na ukuaji,
You are satisfied.
utakuwa umeridhika.
But people who cry for more, they grow.
Watu ambao wanahitaji vitu zaidi wataendelea kukua, wataendelea kukua, wataendelea kukua.
They grow. They grow. Hallelujah. Even their ministries grow.
Hata katika huduma zao zinakuwa.
The way they minister before God grows.
Watu wanapoendelea kukua na kutumika mbele za Mungu, huduma yao inakuwa, sababu wanalia na kuomboleza kwa ajili ya zaidi na zaidi.
Because they cry for more and more. So I want to encourage you this morning, Church of God, don't settle on little things.
Na kutia moyo asubuhi ya leo, kanisa la Mungu, usiridhike na vitu vichache ambavyo umevipokea.
No. The little blessings that God has blessed you, don't settle on little things.
Hapana. Baraka chache au ndogo ulizopokea, usiridhike.
God is here to bless you more.
Mungu anatamani kukubariki zaidi.
God is here to anoint you more so that you can do the work of the ministry.
Bwana anataka zaidi akupake upako mwingi zaidi ili uweze kufanya kazi ya huduma.
Remember, God has called you to do the work.
Kumbuka, Mungu amekuita ufanye kazi,
And you have to do all the work that God has called you to do.
na lazima ufanye kazi kama vile Mungu alivyokuita ufanye.
Paul did all the work that God had called him to do.
Paulo alifanya vile ambavyo Mungu amemuita kufanya, kutimiza makusudi ambayo Mungu amemuitia.
Have you started doing the work that God has called you to do?
Je, umeanza kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia kuifanya?
Amen.
Amen.
Have you started doing it?
Je, umeanza kufanya hiyo kazi?
Maybe you're such a person that you watch others do the work and you are just seated in the church.
Inawezekana wewe ni mtu ambaye unaangalia watu wengine wanafanya na umekaa katika kanisa.
I want to tell you that there are no bosses in the church.
Nataka nikwambie kwamba hakuna mabosi katika kanisa.
We are all servants of God.
Sisi wote ni watumishi wa Mungu.
We are to serve God.
Lazima tumtumikie Mungu.
There is no boss in the church.
Hakuna bosi.
Everybody should find his rightful place
Kila mmoja wetu atafute sehemu sahihi ambayo Mungu amemwitia kukaa kufanya hiyo kazi.
in the body of Christ. Find your right place.
Tafuta sehemu ambayo halisi ambayo Mungu amekuitia.
God has placed you in the body of Christ so that you can do something for him.
Mungu amekuita kama kanisa mwili wa Kristo ili ufanye kitu kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
So that the church should be built up.
Ili kanisa liweze kujengwa.
Amen.
Amen.
It's very, very important.
Ni muhimu sana.
If you are an evangelist, you have to do the work of evangelism.
Wewe ni mwinjilisti, fanye kazi ya uinjilisti.
If you are a teacher, start teaching.
Wewe ni mwalimu, anza kufundisha.
If you are an intercessor, throw yourself into intercession.
Wewe kama ni mwombezi, jitupe moja kwa moja katika maombi.
If you are an usher, do it wholeheartedly.
Wewe ni kama ni shemasi, fanya kazi kwa moyo wako wote.
Do it wholeheartedly without anybody pushing you around.
Fanya kazi kwa moyo wako wote, bila kila mtu mmoja kusukuma na kufanya kazi hiyo.
There are some who wait for the pastor to go and tell you,
Kuna watu wanakuja hapa na wanakuja wanauliza, unaweza kufagia kanisa?
can you sweep in the church tomorrow? Can you sweep the floors of the church tomorrow?
Je, kesho unaweza kaja kufagia kanisa?
They cannot do it on their own.
Hawezi kufanya mpaka wasukumwe.
No.
Hapana.
We need to know that
Lazima tujue
Hallelujah.
Amen.
I was pastoring a certain church
Nilikuwa nachunga kanisa fulani kule nyumbani kwangu.
back home. That was a very good church.
Ilikuwa ni kanisa zuri sana.
Amen. Everyone knew what to do in the church.
Kila mmoja alijua cha kufanya katika kanisa hili.
Amen. Everyone was busy in that church.
Kila mmoja alikuwa busy. Alikuwa busy.
Everyone knew what he was supposed to do.
Kila mmoja alijua wajibu wake wa kufanya katika kanisa.
When the chair announces that on such a day we are going to mop the floors of the church,
Na kama kutangaza kwamba Jumamosi au lini tutakuja kufagia kanisa,
some could come earlier and mop the whole church.
kuna watu wanawahi kiherehere wanakuja kufanya kazi mapema.
Amen. They could come earlier and do all the work.
Wanawahi kabla ya wakati kufanya ile kazi.
They said we need to grab as many blessings as we can.
Kwamba yani hapa yani wanang'ang'ania kuchukua baraka zote.
You know, when you are working for God, you are grabbing more blessings.
Ukiwa unafanya kazi, wengine wanajaribu kufanya baraka, wanachukua baraka zote, wanachukua baraka zote.
You are grabbing more blessings. Hallelujah.
Amen.
You are grabbing blessings.
Unachukua baraka, unanyang'anya baraka, na utaendelea kuchukua hizo baraka, endelea kuchukua, kuchukua, kuchukua.
And you need to grab as more as more blessings. Hallelujah.
Amen.
It's the only way that has got blessings.
Ni kazi moja tu ambayo ina baraka.
When you are working for God.
Ni unapofanya kwa ajili ya Mungu.
Amen. And not when you are doing your own work back at home.
Na sio kwamba unapofanya kazi zako kule nyumbani.
No, you are not blessed.
Hapana. Utabarikiwa.
But when you work for God, you become blessed.
Lakini unapofanya kwa ajili ya Mungu, unakuja unabarikiwa.
As you work for Him, God starts working on your problems.
Unapofanya kwa ajili yake, Mungu anaanza kufanya na shida zako na ulizo nazo.
He starts working on your situations because you are busy working for Him.
Anaanza kufanya kazi kwa ajili ya haja zako, kwa sababu uko busy kutoa kwa ajili ya Mungu.
This is not the time just to sit back.
Hivyo ndivyo Mungu. Sio muda ambao kukaa tu, kukaa nyuma.
It's time to work for God.
Ni wakati wa kufanya kazi.
Hallelujah. It's time to work for God.
Ni wakati wa kufanya kwa ajili ya Mungu.
Make sure you are doing something in the church for the glory of God.
Hakikisha unafanya kitu kwa shamba la Mungu. Kwa Mungu.
Hallelujah. It's important.
Ni muhimu sana.
If we all can take our rightful place in God and start doing something for God, I want to tell you, this room shall be small.
Kama sisi sote, kama sisi kila mmoja wetu atakaa sehemu sahihi ambayo Mungu amemwitia, nataka nikwambie kwamba hili kanisa litakuwa ni dogo.
Amen.
Amen.
It shall be small.
Itakuwa ni dogo.
Each one of us should find his rightful place in the body of Christ and start doing the work.
Kila mmoja wetu atafute sehemu sahihi ambayo Mungu amemuita katika mwili wa Kristo, yafanye hiyo kazi.
Hallelujah. Is it clear?
Naeleweka?
Is it clear?
Naeleweka?
People who do know what to do, they don't wait to be told what to do.
Watu wanaojua nini cha kufanya wala hawasukumi wala kuambiwa wafanye nini.
Leave those things that you have accomplished in God behind.
Viache vile ambavyo umevifanya, vitu vizuri umevifanya huko nyuma, viache, visahau, viache nyuma.
Leave them behind. Leave them behind and reach forth for greater things in God.
Lakini endelea kwa vile ambavyo viko mbele yako, vitu vizuri zaidi.
Those are testimonies to push you around, to push you forward,
Hizo ni shuhuda za kukusukuma wewe kufanya mambo mengine mazuri zaidi, ili ufanye mambo makubwa zaidi kwa ajili ya Mungu.
so that you can do greater works for God. Amen.
Amen.
God wants laborers
Mungu anataka wafanyakazi
in his field.
katika nyumba yake.
And you are the laborers in the field of God.
Sisi ndio tunafanya kazi katika shamba la Mungu.
In the field of God.
Katika shamba la Mungu, Mungu anapokuangalia wewe, anaangalia kama si wewe ni mfanyakazi.
When God looks at you, he is looking at laborers. Amen. You are a laborer.
Amen. Wewe ni mfanyakazi.
But what are you doing in the field of God?
Je, unafanya nini katika nyumba ya Mungu?
What are you doing?
Unafanya nini?
Are you just a church goer?
Wewe ni mtu wa kwenda kanisani, kwenda na kurudi kuangalia wengine wanafanya kazi.
And you see others do the work. You see others do the work.
Wengine wanaangalia wanafanya kazi.
But you are just sitting back.
Na umekaa tu nyuma.
You are wasting your time.
Unapoteza muda wako.
Amen?
Amen.
It's better you stand at the door and be an usher.
Basi ni vizuri basi ukae pale nyuma uwe kama shemasi.
Amen? Hey, receive people from the door and give them a place where to sit.
Basi upokee watu kutoka pale, walete kwenye kiti hapa.
At least you are doing something.
Angalau utakuwa unafanya kazi kidogo kanisani.
Or sweep the floors of the church.
Basi fagia kanisa.
You are doing something for God.
Unafanya kitu kwa ajili ya Mungu.
Don't sit back and see others do the job.
Usikae tu nyuma na kuangalia wengine wanafanya kazi.
No.
Hapana.
And every time you need to yearn to do more for God.
Kila wakati lazima lazimika utamani kufanya mazuri zaidi kwa ajili ya Mungu.
Ask God how you can minister, improve in your ministry before God.
Muulize Mungu utatumikaje ili uweze kuboresha Huduma yako.
Let God grow your ministry.
Mwache Mungu aikuze huduma yako.
Amen.
Amen.
Hallelujah. It's important.
Ni muhimu sana.
Children of God.
Watoto wa Mungu.
It's important.
Ni muhimu sana.
Paul worked for God.
Paulo alifanya kwa ajili ya Mungu.
The whole of his life had given it to God.
Maisha yake yote aliyatoa kwa Mungu.
Hallelujah. And God used his life every minute.
Na Mungu alitumia maisha yake kila dakika, kila sekunde.
We need to give our lives to God as a sacrifice for Him.
Lazima kutoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu kama sadaka
Every moment of our life, let us give it to God.
kila wakati katika maisha yetu. Tuyatoe kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Amen.
Let God use our lives to His glory.
Tuache Mungu atumie maisha yetu kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah. Let Him use your life in any way that He wants.
Mungu atumie maisha yako kwa vile Mungu anavyotaka akutumie.
Don't withhold your life.
Using'ang'anie maisha yako, yafiche maisha yako.
Don't withhold your life.
Using'ang'anie maisha yako tu.
God wants you to use you to His own glory.
Mungu anataka kutumia wewe zaidi kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Amen.
There are many who say, if I give myself too much to the Lord, then I won't enjoy. No.
Na kuna watu wanasema kwamba nikitoa sana maisha yangu, nikitoa sana maisha yangu kwa Mungu, siwezi kufurahia maisha yangu.
I won't enjoy life. No. You are there so that God can use your life.
Uko hapo ili Mungu aweze kutumia maisha yako.
You have been using your life for yourself for a long time.
Umekuwa umetumia maisha yako muda mrefu kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe na kwa manufaa yako mwenyewe kwa muda mrefu.
Amen. You have used your life for your own benefit.
Amen. Umetumia maisha yako. Umetumia maisha yako kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe.
But God has never benefited your life.
Lakini Mungu hajanufaika na maisha yako wewe.
Amen. Has never benefited anything from your life.
Mungu hajawahi kupata chochote kutoka kwako.
You are just using your own life for your own benefit.
Unatumia maisha yako kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
You are profiting.
Unajinufaisha mwenyewe.
You are profiting.
Unajinufaisha kujifanikisha mwenyewe.
But if you don't work for God, God is not profiting.
Lakini kama huwezi kufanya kazi kwa ajili ya Mungu, Mungu hanufaiki na maisha yako.
Amen. God is not profiting with your life.
Mungu hanufaiki na maisha yako.
You are not bringing profit into the kingdom of God if you are not working for God.
Hauleti faida katika ufalme wa Mungu kama ufanye kwa ajili ya Mungu.
Amen. If you are not working for God, your life is not profiting Him.
Kama ufanye kwa ajili ya Mungu, maisha yako hayamnufaishi Mungu.
God is receiving nothing from you.
Mungu hapokei chochote kutoka kwako.
Amen.
Amen.
And when we look at the life of Paul, Paul made it sure that his life profited God.
Tunapoangalia maisha ya Paulo, Paulo alihakikisha kama maisha yake yanamnufaisha Mungu.
Hallelujah. God profited from the life of Paul because he had given his life to him.
Mungu alinufaika na kupata faida kubwa kutokana na maisha ya Paulo. Kwa sababu Paulo alitoa maisha yake yote kwa ajili ya Mungu.
God used his life.
Mungu akatumia maisha yake.
But some of us have never given. We gave our life to Christ, but God is not profiting anything from our life.
Lakini baadhi yetu tumetoa maisha yetu kwa Mungu, lakini Mungu hapati chochote, hapati faida yoyote na maisha yetu tunaishi.
Amen.
Amen.
What have we done for the Lord?
Je, tumefanya nini kwa ajili ya Bwana?
Is there anything in your life that you can point at? I've done this for the Lord. I've done for that for the Lord.
Je, unaweza kusimama mahali kusema kwamba kweli unajitapa mwenyewe kwamba nimefanya kitu fulani kwa ajili ya Mungu. Maisha yangu haya yamenufaisha Mungu kile na kile na kile na kile. Je, uko katika nafasi hiyo?
Can you show?
Unaweza kuonyesha
Amen.
ni nini?
Hallelujah. Your life should profit God.
Maisha yako lazima yamnufaishe Mungu.
Work for God.
Fanya kwa ajili ya Mungu
And let God profit from your life.
na Mungu anufaike na maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God profit from your life.
Mungu anufaike na maisha yako.
As you work for Him, and as you do service in the house of the Lord, the Lord is going to profit from your life.
Unapofanya kazi kwa ajili yake, unapofanya huduma katika nyumba ya Mungu, Mungu anakwenda kunufaisha maisha yako.
So that you can say like Paul, I fought a good fight.
Ili uweze kusema kama Paulo alivyosema kwamba vita nimevipiga.
Do all the work that God has called you to do.
Fanya kazi zote na huduma zote ambazo Mungu amekuitia kuzifanya.
Amen. Do all the work that God has called you to do.
Fanya kazi ambayo Mungu amekuitia.
Do all the work.
Fanya kazi zote.
Paul did all the work that God Had called him to do.
Paulo alifanya vyote ambayo Mungu alimuitia kufanya.
He did the work wholeheartedly,
Alifanya kazi kwa moyo wake wote bila manung'uniko yoyote,
without murmuring and complaining, because he had given his life to Christ, that God should use it.
sababu alitoa maisha yake kwa ajili ya Mungu ambaye Mungu hawezi kumtumia.
Have you given your life to Christ?
Je, umetoa maisha yako kwa ajili ya Mungu?
Amen.
Amen.
Have you given your life to Christ?
Je, umetoa maisha yako kwa ajili ya Kristo?
I know you are born again, but you have not given your life wholeheartedly to God, that God should use it, that God should profit from your life, so that at the end of your life, you can say, I've fought a good fight.
Najua umeokoka, lakini hujatoa maisha yako yote kwa moyo wako wote ili Mungu aweze kuyatumia maisha yako, ili Mungu aweze kunufaika na maisha yako, ili mwishowe unaweza kusimama na kusema kwamba nimepiga vita vizuri, nimekamaliza mwendo, nimeumaliza.
I've finished the course. Hallelujah. I've finished the course.
Kwamba nimemaliza mwendo, umeumaliza.
You need to finish the course that is before you.
Lazima umalize mwendo vizuri ambao uko mbele yako.
There is work before you.
Kuna kazi mbele yako.
You need to finish all the work that God has called you to do.
Lazima ukamilishe kazi zote ambazo Mungu amekuitia kuzifanya.
Hallelujah. A crown will be ready for you if you have finished all the work that God has called you to do.
Taji utaweza kuipata taji kama utakamilisha kazi ambazo Mungu amekuitia kuzifanya.
Amen. He says, I've finished. I've fought a good fight. I've finished my course. I've kept the faith.
Sasa mwendo nimemaliza, lakini pia imani nimeilinda.
He didn't just fight the good fight of faith.
Hakuweza tu kupigana tu kwamba kumaliza mwendo.
He finished his course and he kept the faith too.
Alikamilisha mwendo wake, lakini pia imani pia aliilinda.
This is very, very important.
Ni muhimu sana.
As we work for God, we need to keep our faith.
Tunapofanya kazi kwa ajili ya Mungu, lazima tuendelee kuilinda imani.
Most especially in these end times.
Katika wakati huu tulionao sasa, tuko wakati nyakati za mwisho.
We are in the end times. Make sure you keep your faith.
Katika nyakati za mwisho lazima tulinde imani.
Make sure nothing takes you away from God.
Lazima uhakikishe kwamba hakuna ambacho kinaweza kutoa katika misingi ya Mungu.
Keep your faith.
Itunze imani yako, linda imani yako.
Keep your faith. There are so many storms that are coming against us.
Kuna vitu vingi, kuna mawe mengi ambayo
They are coming against us. They are fighting against our Christianity.
yanakuja kinyume na maisha yako ya kiroho, yanapingana maisha yetu ya kiroho.
Brother and sister, make sure you keep your faith.
Ndugu zangu, lazima ulinde imani.
Keep your faith.
Linda imani,
Keep your faith.
linda imani.
Stand your ground.
Simama katika nafasi yako, simama katika nafasi yako.
Stand your ground. Hallelujah. It's only them that stand.
Ni wale tu ambao wanasimama
They shall be able to see the kingdom of God.
wataweza kuuona ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Nothing should take you away from God.
Hakikisha kwamba hakuna kitu ambacho kinakuondoa katika misingi ya Mungu.
To continue keeping your faith.
Endelea kutunza imani, endelea kuilinda imani.
Keep your faith. Don't stumble.
Usifike mahali kujikwaa.
The things of this world shouldn't take your faith away.
Vitu vya ulimwengu huu
Keep your faith.
visiondoe imani ambayo umeiamini kwa Mungu.
Keep your faith.
Linda imani yako.
Hallelujah. Because there are lots of things that are happening in this world.
Vitu vingi sana sasa hivi vinatokea ulimwengu huu, na Wakristo wengi wanazimia,
And many Christians are fainting. They are going back onto the world.
wanaenda nyuma tena, wanarudi nyuma.
Don't be like them.
Usiwe kama hao.
Keep your faith like Paul.
Endelea kuilinda imani yako kama Paulo.
Stand your ground as a Christian.
Simama katika nafasi yako kama Mkristo,
Stand your ground.
simama nafasi yako.
Hallelujah. This is the little encouragement I had
Hii ni kitu kidogo ambacho nilikuwa nacho nikutie moyo asubuhi ya leo.
God had for us this morning.
Mungu alikuwa nacho kwa asubuhi ya leo kwa ajili yetu.
Make sure you are keeping your faith.
Hakikisha kwamba unailinda imani yako.
Keep your salvation.
Linda wokovu wako.
Keep your salvation.
Linda wokovu wako.
Amen.
Amen.
We are in difficult times.
Tuko katika nyakati ngumu.
The end times.
Tuko katika nyakati za mwisho.
The Bible says there shall be tough times.
Biblia inasema kutakuwa na nyakati ni ngumu.
Even the elect shall be deceived.
Hata wale ambao watu waamini wanaweza kudanganywa.
People shall have a form of godliness, but they shall deny the power thereof.
Watu wakawa na Wakristo lakini wataweza kukataa nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
We are living in such times.
Tunaishi katika nyakati hizo.
Keep your faith.
Linda imani yako.
Hallelujah. Keep your faith.
Linda imani yako.
And don't settle on little things.
Na usirizike tu na vitu vichache ambavyo uko navyo.
It's very easy for people who settle on little things to backslide, to go back.
Ni rahisi sana kwa wale ambao wameridhika na vitu vichache kurudi nyuma kule walikotoka.
Amen. And they don't grow. They don't go anywhere because they are settled on little things.
Hawezi kukua Mbele kwa sababu wameridhika na vitu vichache ambavyo wamevipokea.
God has got more for you.
Mungu ameandaa vitu vingi kwa ajili yako.
God bless you.
Mungu